Yes, hapa ni Kongowe Mzinga.
Katika viwanja hivi ajili ya uzinduzi wa tawi kubwa kabisa katika ukanda huu, tawi la Simba bila tsunami.
Ukishaimaliza Mbagala unakuja mpaka hapa. Na hapa kama unavyotizama nyuma yangu unaona rangi ambazo zimetapakaa ni nyekundu pamoja na nyeupe. Hii inamaanisha kwamba Simba Sports Club hii leo hapa wana shughuli yao.
Hatubahatishi, sisi ndo mashababi wa Mzinga.
Hapa Mzinga hii leo kuna ufunguzi wa tawi. Tawi hili la Simba linafunguliwa hapa, mpira Tsunami.
Mashababi wa Mzinga, hakuna kutupinga.
Na ambaye atakuja kufungua tawi hili si mwingine ni meneja habari na mawasiliano wa Simba Sports Club Ahmed Ali.
Sisi ni Simba. Simba nguvu moja.
Ukitizama meza kuu pale, waonyeshe, ukitizama meza kuu pale unashuhudia baadhi ya wakongwe na wandewa wa Simba Sports Club. Wa kwanza ni mchezaji mwenye rekodi, aliwekwa mchezaji wa Simba mwenye rekodi ambayo haijawahi kuvunjwa, kufunga mabao matatu katika dabi ya Kariakoo kwa maana ya King Abdallah Kibaden Mputa.
Bwana, hicho mkurugenzi Rahimo, wa matawi ya Simba Sports Club sambamba na wanachama wote wa Simba Sports Club amewasili hapa.
Lakini unamuona mzee Hassan Dalali, mwanzilishi wa Simba Day, pamoja na mzee Kisiwa, wote wapo hapa. Lakini anayesubiriwa hivi sasa si mwingine ni meneja habari na mawasiliano wa Lunyasi Nyama Simba Sports Club kwa maana ya Ahmed Ali.
Bado tunaendelea kukujuza wewe Mtanzania ambaye uko hapa na bado huhitaji kuwa ni mwanachama wa Simba Sports Club.
Ayoma Media tumekwisha fika hapa. Lengo letu ni kukuletea kila ambacho kitaendelea, kila ambacho kitajiri.
Benki ya NMB bado tuko hapa tunakwambia wewe mwanachama ambao bado hujapata kadi ya wanachama, benki ya NMB tupo kwa niaba yako wewe, shilingi 11,500, shilingi 1,500 kwa niaba ya ile
Aliyefunikwa pale ni mwali kwa maana ya tawi lenyewe. Ahmed Ali pamoja na wazee wangu hapa watakuwa na jukumu la kwenda kulifungua tawi lile, na linakuwa tayari ni tawi hai, kwa maana na kwenda kusaidia na kuwakilisha Lunyasi Simba Sports Club katika kuleta maendeleo ya timu yao. Kwa pembeni pale unaona kuna tawi la wananchi, tawi la Yanga wakali wa Mzinga, wanasema Kongowe starehe gharama, yameangaliana.
inaitwa fomu ya wanachama, kadi shilingi 10,000. Ukienda pale ukiwa na kitambulisho ambacho kimekubalika na serikali kama cha kupiga kura, kama kitambulisho cha taifa, kama kitambulisho cha makazi ya Zanzibar, pale unakuwa unapata ile kadi.
Simba yupo hapa, Yanga yupo pale. Hii ndio inaleta ile athari chanya, ama inaleta sasa ile ladha ya watani wa jadi, kwa maana wote wanakutana hapa.
Lakini kama haitoshi, tumekuja na akaunti ambayo ya wajasiriamali, akaunti ya kwa shilingi 1,000 tu, akaunti ambayo inafunguliwa kupitia simu yako ya mkononi, akaunti ambayo haina kadi, akaunti ambayo itakuwezesha kupata mkopo fasta kuanzia shilingi 1,000 mpaka milioni 1 za Kitanzania.
Hapa ni Kongowe Mzinga. Ahmed Ali atakuja hapa kufungua tawi hili la mpira burudani. Mimi naitwa Jadu, hii ni Ayoma Media. Salia nasi hivi sasa mpaka hapo baadaye ili uweze kujua Ahmed akija hapa kwenye kulifungua atazungumza nini, lakini pia wandewa wa Simba watazungumza nini hapa Mzinga Kongowe.
Fika pale kwenye ile gazeti letu la NMB.